Mimi nina pointi 5, siendi mjini. Na wewe utapata pointi 8 uendi. Sasa sijajua nani mjanja.
Kesho hiyo.
Mimi si ndo nakwambia. Yaani mimi nakupa ukweli, kama Yanga kesho atafuzu, njoo chukua 20,000 kwangu.
Tatu wanapata.
Anapatia kwa nani? Uwanja wa Amani mimi naujua.
Kwa hiyo hawaendi mjini.
Watavaa, watapendeza, watapanda boti kesho hiyo usiku wanarudi hapa. Mimi nakupa hii.
Tukija kuangalia mpinzani ambaye mnaenda kukutana naye leo hii ni mpinzani ambaye katika michuano yake yote ambayo amecheza katika klabu bingwa ni kwamba hajafungwa hata mechi moja. Zaidi ya nyie mlivyoingia kwenye anga zake mkadufuliwa. Leo mnakuja kucheza naye, mnafikiri mtatoboa?
Kutoboa ni jambo la Mungu, na maana mpira ukaambiwa una matokeo matatu, kuna kushinda, kuna sare na kuna kufungwa. Maana yake Simba Sports Club inaingia uwanjani ikiwa inahitaji matokeo tu. La kwanza ni tokeo la kushinda, pointi 3 muhimu tukizipata ili kupata heshima katika kundi letu, kuondoka na pointi 5, kwa sababu hata mechi ya leo kuja kuangalia mashabiki wa Simba wanabidi waje ili tu kuja kusupport timu yao na ili kuja kutokea kwenye sikukuu kama ya leo Valentine Day, unakuja na mtu wako unaompenda, unakuja kuangalia mpira mzuri wa kina Libasse Gueye. Umeelewa? Kuna Ura anaweka hapa tu tunaondoka. Mapema.
Lakini wanasema kwamba Simba hii bado uwezo wake, mara hata ukiangalia juzi mmecheza na KMC goli 2. Kweli?
Hamna Simba, hujui ng'ombe kitu. Watu wanahitaji matokeo ambayo wanaweka kichwani kwao, lakini mchezo wa mpira ni mchezo mgumu sana. Sijui umeelewa? Na mtu asiyojua mpira sasa hivi ndo atazungumza kusema eti Simba washinde sijui goli 10, sijui goli 3, goli 4. Wao ndo wanapaswa wakaingia uwanjani na kwenda kucheza, lakini wachezaji wamepambania timu, wamepata magoli mawili, pointi 3 zinawasogeza Simba Sports Club kwenye kilele cha ligi. Sasa leo wewe unataka uforce Simba ashinde goli nyingi. Huwezi jua kocha kaingia na mbinu gani. Kocha kaingia na mbinu ya kwanza kapata ushindi, ana defense, anaangalia mechi nyingine zinazokuja, sababu Simba anaangalia mechi zinazoendelea mbele. So unaangalia mechi ya leo unatumia nguvu nyingi, afu mechi ya kesho kutwa unaenda kufungwa. Inakuwa ni mtihani. Lakini mimi kama shabiki wa Simba nampongeza kocha wangu, yupo vizuri, ana mbinu nzuri na ana wachezaji wazuri. Dirisha dogo kawachukua kama wakina Libasse Gueye, umeenda kumchukua Ura, unaenda kumchukua kama nani Rwemba, unaenda kumchukua kama nani Chama, Kibabage. Hebu angalia timu kidogo sasa hivi inapata muunganiko, ile Simba ambayo kwa labda kwa tunashindwa kuongea mbele za watu, lakini leo shabiki wa Simba anaweza kuongea sehemu yoyote, anaweza kuingia Ikulu na akaongea Simba yake ilivyo. Simba ipo vizuri na wachezaji wazuri.
Simba sasa hivi imejipata kwa?
Simba sasa hivi wewe mwenyewe unaona Simba toka tuingie kwenye tusajili dirisha dogo, wewe angalia tunapata matokeo. Tumeenda kutoa sare ugenini. Simba angalia, Simba kwa anaweza kutoa sare ugenini, lakini mechi ambayo tunaenda kucheza ugenini tunafungwa sisi na tupo pungufu, lakini tumeenda kupata nini? Tumeenda kupata ushindi. Lakini sasa kikubwa mimi nachotaka kuambia tu mashabiki wa Simba, tusikate tamaa na tusiwepo nyuma katika timu yetu. Timu inahitaji mashabiki, lakini kama sisi mashabiki wa Simba tunahitaji kuwapa mikakati viongozi wetu. Bwana, si tumeshindwa kuchukua klabu bingwa au tumeshindwa kufanya vizuri kwenye klabu bingwa, lakini kombe la NBC tunalihitaji. Hicho ndio kitu mashabiki wa Simba wanatakiwa kuongea, lakini tukikaa tukilaumiana, mara sijui mtu fulani hafai, mara sijui huyu hafai, inakuwa ni mtihani sana. Lakini mimi kama mzee wa ungo, rais wa heshima wilayani Kilindi, nawakilisha wilaya ya Kilindi kuja Benjamin Mkapa, ninachohitaji kuambia mashabiki wa Simba waipende timu yao. Mashabiki ndio wenye timu na timu ni mashabiki. Hata leo uwanjani tukijaa kwa wingi, wachezaji tunarudisha kwenye morali na timu itafanya vizuri ya inshallah, Mungu tukimuomba.
Sasa akuja kuangalia kauli yenu kuu ni kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, ni sehemu ya mchinjio, akiingia mlango wa kutokea hawezi kuona. Na tumeangalia mechi nyingi kwa sasa hivi klabu bingwa kila anayekuja anachomoka vizuri bila wasiwasi na anaondoka huko akitamba. Leo hii tumuone pia Stade Malien akiondoka huko akitamba.
Yani Simba ile ya kusema kwa Mkapa achomoki mtu ilikuwa ni msimu uliopita, sijui umenielewa. Mimi kama leo juzi wewe angalia msimu toka tuingie kwenye klabu bingwa, ushindi wetu mpaka tunaingia kwenye kubagaiza, kwa sababu timu iko hatuna timu ambayo ya nini ya muunganiko. Lakini kikubwa mimi nachohitaji kuambia Stade Malien, wakiingia uwanjani waheshimu Simba, kwa sababu Simba sio kama labda hatoenda lakini akashindwa labda kucheza mpira wake. Simba ataingia uwanjani kwenda kuwaburudisha mashabiki wa Simba, sababu wao wanachokihitaji ni furaha za mashabiki. Lazima wakiingia uwanjani wanachokitaka kutarget ya kwanza lazima kupata pointi 3. Sasa kama mimi mzee wa ungo nimetoka zangu huko nimekuja hapa Benjamin Mkapa kuja kuona Simba inaenda kushinda kwa kishindo, umeelewa? Sasa leo Simba watu kuja kuona mchezo huu mwepesi mwepesi, na ndio maana wamejiandaa timu ili kwenda kutafuta pointi 3. Kikubwa mimi nachohitaji kuongea kama mzee wa ungo, mechi ya leo ni mechi yenye tafu, mechi yenye ushindani. Lazima tukaonyeshe ushindani katika mechi ya leo.
Mimi nimetoka wilayani Kilindi, nimetumia gharama. Umeelewa? Nimetumia mabasi nenda urudi, kuna zaidi ya 100,000, 150,000. Sijalala. Umeelewa? Yote nimekuja kufuata furaha ya Simba. Maana yake ninachohitaji kuambia wachezaji wetu wakajitume. Mashabiki wa Simba bado wana matumaini nao. Libasse Gueye ana balaa yule mtu.
Ana balaa.
Yule? Ah, kaka ana balaa.
Nakwambia mtu mwenye papara tu.
Nikwambie kweli, katika mwaka huu tumefanya usajili. Simba pale tumefanya usajili. Sio, umeelewa? Wewe muangalie Libasse Gueye miundo yake anavyoenda kama Mpanzu, lakini kuna utofauti wake mmoja tu. Yule utofauti wake anapiga, anajaribu mbali. Mpanzu anataka mchambue mtu mpaka afike golini, lakini Libasse Gueye ana utofauti, lakini mikimbio inafanana na Mpanzu. Hata ukimwonyesha ukimwangalia Libasse Gueye na Mpanzu huwezi kutofautisha. Ni wachezaji ambao wanaendana, lakini utofauti wao ndio Libasse Gueye yeye anaipa Simba, Simba inahitaji goli, Libasse Gueye anakupa goli. Mpaka sasa hivi kashacheza mechi mbili ligi kuu, ana goli ngapi? Nakuuliza wewe, Libasse Gueye kacheza mechi hizi na ana goli ngapi? Ana goli mbili. Manake kila mechi anayoingia lazima afanyaje? Lazima atupie. Umeelewa? Manake Simba mchezaji wa design ndio kwa tunamtaka sisi. Sio, unanielewa?
Kuelewa.
Yaani maana yake hebu angalia timu ilivyobadilika. Mimi kikubwa ninachohitaji kusema viongozi wetu wajitahidi, waipambanie timu, timu itakaa sawa na mashabiki watasahau yote yaliyopita, kwa sababu siku zote hakuna mwenye furaha bila kupata huzuni. Umeelewa sijui ninachoongea?
Hiyo ipo.
Yaani hakuna mtu ambaye anapata huzuni bila hata baadaye anakuja kupata furaha. Umeelewa? Yanga walisugua miaka 4 mfululizo wanalia mpaka wanachangisha bakuli. Sasa leo sisi tumefikia stage hiyo, tunachukulia sisi ajabu. Liverpool alikaa miaka 20 hajachukua kombe la Uingereza, kweli si kweli?
Kweli.
Lakini kaja kuchukua miaka hii ya juzi tu. Sasa leo Simba kitu kidogo tunaanza kunini na kwa sio vizuri. Kikubwa sisi tunapaswa kuwafikishia ujumbe viongozi wetu, bwana sisi sasa hivi tunataka nini? Tunataka kitu fulani, tunataka kitu hichi, hichi na hichi, timu yetu ifanye vizuri. Mpira siku zote furaha yake ni kushinda, sio kufungwa. Sio, umeelewa?
Hiyo ipo.
Yaani mtu yote ukimwona shabiki wa mpira anaenda uwanjani anatumia gharama kibao, anahitaji ushindi. Sio, umeelewa? Maana mimi ninachohitaji kuambia viongozi wetu wajitahidi, kama kuna tofauti zao wazimalize ndani, alafu na sisi mashabiki tucheze kwenye pati yetu. Sijui naeleweka ninachokiongea?
Wewe unavyoona kani kuna tofauti ndani kwenye uongozi?
Kwa sababu unaona sasa hivi kuna watu wanaweza kukaa mara mbili, unajua umeelewa? Kuna mwingine mtu anakaa akikaa siku mbili Mangungu apepewe. Umeelewa? Akikaa siku ya tatu Mo atakiwi. Sasa watu wanataka tujue wanazijua asili za Simba mpaka wanaongelea vitu kama hivyo. Unajua mimi kuna kitu kimoja, viongozi wetu wasiwachekee watu kama hao. Umeelewa? Wanaenda kuiharibu timu yetu. Unajua sisi my friends ndo tunaharibu timu. Mimi nakupa. My friends wakubwa ambao kwenye Simba yetu ndo tunaharibu timu yetu wenyewe. Unajua mna mwingine tukawalaumu viongozi, lakini kumbe my friends nao wanachangia. Umeelewa? Kuna kipresi kimeanzishwa juzi kati tu hapa. Mimi nakiongelea.
Kiongelee kidogo.
Umeelewa? Wamekaa kikundi ambacho wakakurupuka kuongea. Unajua kwenye kuongea unabidi usikurupuke. Unabidi uongee fact. Umeelewa? Leo mtu anaenda kukaa na kwambia mtu fulani hafai. Umeelewa? Japokuwa yeye mwenyewe vile vile hafai. Sijui naeleweka ninachokiongea. Yaani sisi my friends leo tumechukuliwa kama sisi ndo yani kama tuseme ndo tegemeo la timu, sijui unanielewa.
Kama wenye timu.
Kama wenye timu, umeelewa? Kuna mtu anaweza akazijua asili za klabu anazipeleka sehemu nyingine. Sisi wenyewe my friends leo kuna kijiwe kina mashabiki wa Simba na Yanga. Umeelewa? Maana yake shabiki wa Simba anaweza kampelekea asili za shabiki wa Yanga. Maana yake unatoa Simba wewe unapeleka kwa mashabiki wa Yanga, yule naye anapeleka kwa viongozi wake. Unakuta kumbe sisi ndo tunaharibu timu. Sijui naeleweka, sijui ninachokiongea. Yaani sisi my friends tuheshimu na tuheshimu mipaka yetu. Sio tunakurupuka.
Kwa hiyo ukisema hivyo inamaanisha kabisa kwenye uongozi kuna shida.
Kama uongozi unaweza kuwa hauna shida. Unajua hakuna binadamu, nisikilize vizuri.
Kama hauna una.
Sisi my friends ndo tuna shida baadhi. Umeelewa? Wanatengeneza majambo yao ili kuivuruga safu ya uongozi wa Simba. Ndio ninachokimaanisha mimi hapa, naomba mnielewe vizuri. Viongozi wanaweza kuwa na matatizo, lakini wenye matatizo wanayakuza ni nani? Ni sisi my friends. Umeelewa? Leo umeenda kuanzisha press, unaenda kumwataki Mo. Sijui Mo hatakiwi, Mo ndo anaharibu timu. Wewe muulize swali, huyu anayekwambia Mo anaharibu timu, kasha kupata hata dakika 5 ya kukaa na Mo?
Na ile Mo alipomuuliza pale Mangungu vipi transformation ipo vipi? Si alionyesha kabisa kwamba kuna mmomonyoko ndani ya uongozi.
Nisikilize. Yaani siku zote kwenye simu yote ya kutafuta riziki, mmong'onyoko lazima. Umeelewa? Na hapo elewa kuna taasisi hizi mbili. Kuna taasisi ya mwekezaji na kuna taasisi ya klabu. Sijui umeelewa ninachomaanisha? Yaani kuna watu wapo upande wa klabu na kuna watu wapo upande wa mwekezaji.
Sasa kila mtu lazima atetee ugali wake. Umeelewa? Kwenye kutetea ugali wake hamwezi kupata usawa. Hata wewe leo kwenye nyumba ukiona miliki TV, kuna mwenzio amiliki TV, lazima atakuonea usda.
Ni sawa Mo kuulizia sehemu kama ile.
Yeye ndio anatoa pesa. Yeye ndio anasajili wachezaji. Umeelewa? Sasa mtu kama yule kuuliza kitu kama hicho, mimi siwezi kumdoubt. Hata leo tumekuja kuchukulia ngome kitu. Kuna watu wameanzisha hapa vuguvugu, wamesema Mo asajili. Sijui umeelewa? Lakini akatoka kiongozi mmoja ambaye yupo upande wa mwekezaji Magoli akasemaje? Alosema Mo asajili atoke mbele aseme kweli si kweli? Na akakwambia Mo ndo mtu wa kwanza kuhusika kwenye usajili. Wamekubaliana, wameweka kamati, bwana tunauza wachezaji tukanunua wachezaji, kama kuna sehemu ya kupelea nitaongezea. Si ndio mpira unavyoenda? Lakini mtu akai kutafakari na kuijua timu inahitaji nini, mtu anaenda kukurupuka, anaenda kuweka presi. Mimi nakwambia kweli, viongozi wa Simba kwenye swala la kina Dr. Mo, GB64 na kuna ule Mnandi, kuna ule sijui mtoto ule nani ule yule mwingine anajiita shabiki wa Kafu, wakiwachekea chekea wala watawavaa watu na kila siku watawanawa. Yaani wale wabidi waoneshe mfano. Sijui naeleweka? Yaani waoneshe mfano, bwana sikilizeni. Nyinyi kazi yenu ni kuiongelea klabu na kuwashawishi watu wengine kuja kwenye nini? Kwenye mpira. Unajua si influencer, tunatakiwa tuyaongelee mazuri ya klabu. Mabaya ni siri ya klabu. Sijui unanielewa, sijui unaniambia. Yaani kwa mfano unaenda hospitalini, daktari atakusifia mtoto wako mzuri, lakini kama kuna kitu kasoro kwenye mwili wako hawezi kwenda kuhadisia, kweli si kweli? Lakini sisi mashabiki wa Simba kwenye kwenda kutoa matatizo ya Simba ndo tunaongoza. Hatuwezi kuyaficha. Yanga wenzetu wanaficha, nikwambie kweli hakuna timu yenye matatizo kama Yanga. Lakini mashabiki wa Yanga wanaficha matatizo yao. Kwa sababu gani? Wameambiwa kabisa, mkitaka kuporomoka katoeni siri zetu. Lakini sisi mashabiki wa Simba wakipata siri mbili tatu tu za klabu washaenda kuyamwaga. Kuna jambo moja ambalo mkilipata kwa mainfluencer na nyinyi mnalikuza. Lazima niongee ukweli. Kulikuza vipi? Yaani Mpanzu anaweza kawa hana mapenzi na Yanga, lakini kuna watu wanatengeneza kumchafulia Mpanzu ili mashabiki wa Simba waamini hilo. Sijui naeleweka? Lakini vile vile waelewe Mpanzu ana haki yote yoyote ya kuipenda timu yoyote, lakini kuchezea Simba ndo timu yake iliyomwajiri. Kuna wachezaji wangapi walikuwa ni wanachama wa Yanga na walichezea Simba, kina Mrishon Ngasa. Goli analiona ili hapa anapiga nje. Sijui umeelewa? Tusishangae kwa Mpanzu. Ile ni ajira, umeelewa? Mchezaji wa Yanga kuja kuchezea Simba ni jambo la kawaida, na mchezaji wa Simba kwenda kuchezea Yanga ni jambo la kawaida. Maana yake Mpanzu kuwa ni shabiki wa Yanga, mimi sikatai, anaweza kawa ni shabiki wa Yanga, lakini Simba anaitumikia kama klabu. Sio unaeleweka? Mimi nataka niwaambie mashabiki wasiingie kwenye mifumo ya kuwatukana wachezaji. Ujue Mpanzu naye kibisawala tayari kashajua kama sasa hivi anaongelewa sana kuhusu yeye kama ni mpenzi wa Yanga, umeelewa? Kinamtoa kabisa kwenye game. Lakini sisi mashabiki wa Simba tunashindwa kuwa na hiki kaba, yani kulivumilia jambo. Sio unaeleweka? Kwenye ukweli tuongee, na kwenye vitu ambavyo propaganda tujaribu kuvikwepa na tuviache. Simba imefungwa, nyoni tuongee. Bwana, Simba leo imefungwa. Viongozi wetu mmefeli wapi? Mechi hamkuiandaa. Hicho ndio kitu kinachotakiwa. So form lawyer tu wewe muda wote press, mara umemwongelea huyu vibaya, mara sijui umemwongelea huyu vibaya. Haipendezi, mpira upo hivyo.
Na mashabiki leo vipi? Naona mwamko kidogo umeshuka.
Muda bado.
Mmekatia tamaa muda bado?
Muda bado. Mechi saa 1 sasa hivi ndio kwanza saa 10. Kuna masaa zaidi ya matatu. Manake muda bado. Na leo kumbuka ni siku ya wapendanao. Manake kuna watu huko sasa hivi wanajiandaa kujipula, anakuja na mtu wake mzuri, anakaa Benjamin Mkapa, anamwongea Libasse Gueye. Sasa hivi mimi si tu mzee wa ungo. Naitwa Libasse Gueye, eh?
Logwe anapiga ngapi? Anapiga ngapi Logwe?
Yule ana balaa. Yule mbili lazima atupie. Yaani hapa kuna Libasse Gueye lazima atupie. Alafu kuna Eh?
Mnamuita kiboko wa nani? Wewe mnamuita kiboko wa nani?
Kiboko ya nini ya majeuri yote mjini hapa. Umeelewa? Lakini mimi kikubwa nataka niwaambie. Mimi nina pointi 5, siendi mjini. Na wewe utapata pointi 8 uendi. Sasa sijajua nani mjanja.
Kesho hiyo.
Mimi si ndo nakwambia. Yaani mimi nakupa ukweli, kama Yanga kesho atafuzu, njoo chukua 20,000 kwangu.
Tatu wanapata.
Anapatia kwa nani? Wachezaji ambao wanashindwa sijui wanamuita nani, toka aje, ndio nikwambia ukweli.
Okelo.
Mimi nataka nikwambie ukweli, viongozi wa Simba wanajua. Wanajua wachezaji. Mwangalie Okelo toka ende Yanga kaisaidia nini?
Depu.
Ataenda kujazwa madipu sasa. Mimi nakwambia ukweli. Wewe mechi ya kesho mimi nakwambia ukweli, uwanja wa Amani mimi naujua.
Kwa hiyo hawaendi mjini.
Watavaa, watapendeza, watapanda boti kesho hiyo usiku wanarudi hapa. Mimi nakupa hii.
Asante.
Nashukuru.